Started. Amen. Hallelujah.
Amen.
Natamani nikuone,
Niuone uso wako, nikuabudu,
nikuabudu,
nikuabudu. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Jina lako Yesu, nakutamani, nakutamani. Jina lako Yesu, nakutamani, nakutamani. Jina lako Yesu, nakutamani, nakutamani.
Thank you Lord, thank you Jesus. Sema ninaamini kupokea, ninakiri kupokea, niko tayari kupokea katika jina la Yesu.
Ninaamini kupokea, ninakiri kupokea, niko tayari kupokea Katika jina la Yesu.
Siku ya leo, siku ya geuko kwenye maisha yangu.
Siku ya leo, Siku ya geuko kwenye maisha
It's a day of transformation in my life.
The day of transformation in my life.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Before I start to teach, I will announce two books which I have here. The first book is called The Homologeo, Believe to Receive. Homologeo ni neno la Kiebrania ambalo maana yake ni amini na kiri kupokea. Hichi ni kitabu ambacho kimeandikwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Apostle Aston, ni baba yangu na mlezi wangu wa kiroho. Lakini kuna kitabu hichi kingine kinaitwa The Daily Rhema, Mungu anaongea. The Daily Rhema maana yake ni Mungu anafanya nini? Anaongea. Kitabu hichi kimoja kinauzwa 10,000, hichi kingine kinauzwa 5,000. Ziko kopi nyingi anazo mchungaji hapo, Pastor Wokovu, lakini kuna vitabu vingine vitakuja Mbeya very soon. Kuna kitabu kinaitwa Mtendakazi na kuna kitabu kinaitwa Hongera kwa Kuokoka, kuna kitabu kinaitwa Los Paracletos na kuna kitabu kinaitwa Imani Iliyo Hai. Amen. So when those books comes, we will come and announce it to you. Today we are going to learn in a special way. If you are writing, you can write the Holy Spirit and Great Commission. The Holy Spirit and Great Commission. Roho Mtakatifu na agizo kuu. Are we together? For all of you who does not know me, my name is Yusuph Mbuba. So we are going to learn about the Holy Spirit and Great Commission. Are we together, men of God? Tunajifunza kuhusiana na nini? Roho Mtakatifu na nini? Na agizo kuu. Tuko pamoja watu wa Mungu? Are we together? Kwa kwenye somo letu hili tunalojifunza siku ya leo tutakuwa na maswali mawili ya msingi. Swali la kwanza, maswali mawili ya msingi ambayo tutajiuliza, swali la kwanza ni who is the Holy Spirit? Roho Mtakatifu ni nani? Are we together? Na swali letu la pili la msingi tutakalokuwa nalo siku ya leo ni what is our Great Commission? Are we together? Unaelewa na utakatifu wa Mungu? Au unajiona sio mtakatifu? Tutajifunza kwa kutazama maswali haya mawili kwamba Roho Mtakatifu ni nani, lakini pia agizo letu kuu la msingi ni nini. Alafu tukishatazama hivyo vitu viwili, tutaangalia sasa Roho Mtakatifu anahusianaje na ile agizo kuu la msingi ambalo tumepewa, ambalo tunaita the Great Commission. Are we together, men of God?
Yes.
So I know you have learned so much about who is the Holy Spirit, but simply when we answer the first question about who is the Holy Spirit, Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe au Roho Mtakatifu ni Roho ya Mungu. Holy Spirit is God. Are we together? Holy Spirit is God, or Holy Spirit is the Spirit of the Lord. When you read in the book of John chapter 4 verse 24, John chapter 4 verse 24, Yohana Mtakatifu sura ile ya 4 mstari wa 24, Biblia inasemaje? Mungu ni Roho. Mungu ni nani? Mungu ni nani? Kwa tunapomzungumzia Roho Mtakatifu ni nani? Unajua unaposema Mungu ni Roho ni sawa na kusema hivi Yusufu ni mtu na mtu ni nani? Ni Yusufu. Are we together? Ehe. So when we say who is the Holy Spirit? Holy Spirit is God, or Holy Spirit is the Spirit of the Lord. Are we together?
Amen.
And Holy Spirit is an expression of God himself. You know, God expresses himself in different dimensions. Mungu anajifunua katika viwango tofauti tofauti kwetu. Are we together?
Yes.
Tuko pamoja watakatifu wa Mungu. And among of the dimensions which God expresses himself to us is in the dimension of the Holy Spirit.
Amen.
Are we together, men of God?
Amen.
So Holy Spirit carries characters of personalities. Holy Spirit carries characters or a character of personality. Roho Mtakatifu ana sifa za mtu, kwa maana ya kwamba you can relate with the Holy Spirit as a person. Are we together? Mungu si tumesema anajifunua katika viwango na dimension tofauti tofauti. Sasa namna moja hapo Mungu ameamua kujifunua katika kiwango chake kama Roho Mtakatifu. Kwenye hii dimension anayojifunua kama Roho Mtakatifu ni mahala ambapo pia anajifunua na ana sifa fulani ambazo zinafanana na mtu. You know there is a difference between a person and a human being. Yaani kuna utofauti kati ya mtu na mwanadamu. Do we agree to that point?
Yes.
Yaani kuna utofauti, tuko pamoja agree. Kuna tofauti kati ya nani? Mtu na mwanadamu. Mtu anahitaji kuwa na important things. Cha kwanza ambacho mtu anatakiwa kuwa nacho, anatakiwa kuwa na soul, lakini pia anatakiwa kuwa na spirit. Lakini mwanadamu anahitaji kuwa na vitu vitatu vya msingi. Anahitaji kuwa na spirit, anahitaji kuwa na soul, lakini pia anahitaji kuwa na body, anahitaji kuwa na mwili. Are we together?
Yes.
So a human being is a person who is expressed or manifested in three dimensions. But a person can be only also can be manifested in two dimensions, which is the spirit and soul. Are we together? Na Roho Mtakatifu anazo zile sifa za mtu. Kwa mfano, ndio maana nikakwambia unaweza kuhusiana na Roho Mtakatifu kwa sababu ana hizo characters za mtu. Are we together, men of God?
Yes.
Kwa mfano, Roho Mtakatifu unaweza kuhusiana naye kama rafiki, unaweza ukazungumza naye akakusikia. Are we together? Ndio maana Biblia inasemaje? Roho Mtakatifu anafanyaje? Anatutamani. Anatutamani kiasi cha kutuonyesha. Yaani Roho Mtakatifu anakutamani. He desires for you. Kama ambavyo wewe huwa unakuwa na desires of some things. So also the Holy Spirit desires for you. Yaani Roho Mtakatifu anafanyaje? Anakutamani. Ni kama anakuhitaji. Sio ni kama anakuhitaji actually, ila ni anafanyaje? Anahitaji kuhusiana na wewe. He desires for you to know him and to be in intimacy with him. Are we together, men of God?
Amen.
Tuko pamoja watakatifu wa Mungu. Another thing, Holy Spirit is the teacher. My emphasis leo sio kufundisha sana kuhusiana na Roho Mtakatifu ni nani. Ila nataka nifundishe kuhusiana na Roho Mtakatifu anahusianaje na agizo kuu la msingi ambalo Mungu ametupatia. Hizi ni highlight tu chache ambazo nataka kuzitoa. Roho Mtakatifu pia ni nani? Ni mwalimu. Are we together? Lakini pia haijaishia tu hapo kwamba Roho Mtakatifu ameishia kuwa mwalimu. No.
Ndio maana God himself who created us, when he desires to teach us, he uses his Holy Spirit to teach us. Ndio maana Yesu alisema jambo moja. Alisema hivi, ninayo mengi ya kuwafundisha na kuwaeleza, lakini you don't have the capacity to bear those things, to carry those things. But when the Holy Spirit comes, he will teach you all. Kwa Roho Mtakatifu, tumeambiwa Roho Mtakatifu pia ni msaidizi, si ndio? Amekuwa expressed kama helper. Sasa tumeambiwa atakapokuja huyo Roho ambaye ni msaidizi atafanya nini? Atatufundisha yote. Manake Holy Spirit is a teacher. Are you together, men of God? Ndio maana kuna mahali pengine Holy Spirit amekuwa address pia kwamba kwenye kitabu cha nyaraka zile za Yohana Mtakatifu tumeambiwa hivi ya kwamba mafuta yale mlioyapokea yatafanyaje? Yatawafundisha yote. Actually he was speaking about the Holy Spirit. Are we together? Sasa kuna watu wengi wao wanasemaga Roho Mtakatifu ni nguvu, eh? Kuna watu wanasema Roho Mtakatifu ni njiwa, eh? Kuna watu wanasema Roho Mtakatifu ni upepo. Nipo kukwambia hivyo, Roho Mtakatifu sio upepo, sio njiwa, wala sio nini? Sio nguvu. Ila Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu, na Mungu ana uwezo wa kujimanifest katika viwango tofauti tofauti tu, as long as agenda yake itafikiwa au itafanikiwa au ata express a certain message. Are we together? Unajua mojawapo ya aim ya Roho Mtakatifu kujifunua kama njiwa ni nini? How many of you do you know the characters of a dove? Ndio maana Biblia Yesu alisema kitu kimoja, iweni wapole kama nini? Kama hua. Alafu werevu kama nini? Kama nyoka. Are we together? Kwa aim moja wapo ya Roho Mtakatifu kujifunua kama njiwa ni kwa sababu gani? Ana express. Unajua Holy Spirit ni mpole, ni mnyenyekevu. Among of the characters which Holy Spirit carries, he is so gentle. So kama mnasemaga kuna wanaume ni magentleman, sasa Holy Spirit is the master gentle. Are we together, men of God? Tuko pamoja watakatifu wa Mungu. So the gentleness of the Holy Spirit ndio ile ambayo inamfanya anataka kuhusiana na wewe, ana uwezo wa kuhusiana na wewe. Hata kuna muda ukizinguaga, amekwambia uombe, unasema kabisa nasikia msukumo wa kuomba, lakini hauombi. Ni Roho Mtakatifu. He will keep on pushing on you. You keep hearing that fire is burning for you to pray, but you keep ignoring. He is gentle. Ni nini? Ni mpole, ni mnyenyekevu. Wakuletea malaika hapa aje ashughulike na wewe kwamba kukuamsha kwenye maombi. Are you together, men of God? Tuko pamoja watakatifu wa Mungu. Swali letu la pili nimesema tutaangalia about what? What is our Great Commission? Are we together? Agizo letu kuu la msingi. Okay, when we say what is it, unajua ukisikia Great Commission, agizo kuu la msingi. Maana yake ni kama kuna agizo kuu la msingi na kuna maagizo mengine. Kwa mfano, somebody Leticia, yes? Leticia, kwa mfano, agizo lako kuu la msingi au jukumu lako kuu la msingi la kuwekwa hapa MUST ni nini? Yaani kwa nini uko MUST? Yaani what is the main purpose of you being here? Tujibu tukusikie. Chap chap chap.
Okay. According to the government, or maybe the, yeah, according to the government, it's pursuing my Bachelor of Studies.
And according to yourself, maana kuna according to government, kuna according to wewe, na kuna according to your fathers, your parents. So you must tell us. Unajua yeye ameamua tu kuwa mjanja. Yaani are you together? Sikiliza, agizo kuu la msingi la wewe kuwekwa MUST ni kusoma. Agizo kuu la msingi la wewe kuwekwa MUST ni kufanyaje? Kusoma. Ila wewe uko MUST unasoma, lakini bado wewe ni vice chairperson wa USCF. That is not the main purpose. Yaani tukija tukaangalia agizo kuu la msingi la wewe kuwepo wapi hapa? MUST. Si ndio watu wa Mungu? Unaweza kumtumikia Mungu ukiwa MUST ukafanya wewe unavyofanya. Ila kilichokuleta MUST ni nini? Kusoma kwanza. Are we together? Sasa hivyo vingine ni maagizo mengine ya msingi. Sasa kuna kingdom perspective ya main purpose na kuna worldly perspective ya main purpose. Ndio maana pia kuna watu anaweza kaja hapa chuoni, si ndio? Anaweza kawa ni mtu wa ufalme wa Mungu au akawa mtu wa ufalme wa giza. Are we together? Sasa hii inakuja ni main purpose ya huyu mtu kutoka kwenye kingdom ambaye anaitumikia wanasaba. So a man from a kingdom of darkness, ndo wale mnaombaga mnasaga tuna maagent. We have agents. Actually they are here, not here in USCF here, kwa sababu if you are here you are doomed because I will finalize you. Are you together? Tuko pamoja na karibu Mungu.
Haya gala. Leo najua nachokisikia tu kufanya kwenu ni nini, ni tujifunza alafu to touch the power of God. Yani I just feel we must learn for a few moments and let us touch the power. You know, when we speak about the Great Commission, we must know the power of God. We must see the power of God.
Yes.
There is no expressing about Great Commission without the power.
Yes.
Are we together? Ndio maana nimekwambiaje leo ni siku ya mgeuko, ni siku ya mabadiliko. Yaani wewe hata kama ujielewa, yaani ujijue mimi ni mtumishi wa Mungu, yaani nini, wewe kaa tu hapo, utaelewa baadaye. Are we together, men of God?
Amen.
Na ninasikitika sana kwamba Jumapili nilikuja alafu nilikosa nafasi ya kuombea wagonjwa na kufanya vitu vichache. Kwa perhaps today we can have a certain time kwa sababu tunakuwa na time limited. Kwa tunajitahidi tufanye vitu kwa wala. Okay, our Great Commission, our great Unaweza kusoma kwenye Wakorinto wa pili sura ile ya 5:17 hadi 20, lakini pia Mathayo 28:19 hadi 20 na Marko 16 hadi 15. Nitarudia hayo. Amen. Andiko la kwanza la msingi hapo kuhusiana na Great Commission ni Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari wa 17 hadi wa 20. Tuko pamoja? 2 Corinthians chapter 5 verse 17 up to verse 20. Andiko letu la pili la msingi hapo ni Mathayo Mtakatifu sura ile ya 28 mstari wa 19 hadi wa 20. Tuko pamoja watu wa Mungu? Na andiko la tatu la msingi hapo ni Marko 16 hadi 15. Ukisoma kwenye hii Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari wa ngapi? Wa 17 hadi wa 20. Anasema tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa nini? Amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Lakini pia anasema tulipookolewa, tulipogeuka, Mungu alitia ndani yetu nini? Neno la nini? La upatanisho. Na huduma ya nini? Ya upatanisho. Biblia inasema we have been given a means of what? Reconciliation. Are we together?
Yes.
Tumepewa huduma ya nini?
Ya upatanisho.
Ya upatanisho. The means of reconciliation. Na nafikiri nimeona TikTok ni kama mwenyekiti alikuwa anazungumzia ni mwezi wa reconciliation na watu mnatakiwa kuwapatanisha watu na Mungu sana. Amen.
Yes, amen.
Nimeona TikTok yenu. Sasa sikiliza, ukisoma kwenye Mathayo 28:19 hadi 20 anasemaje? Basi enendeni. Basi fanyaje? Enendeni. Mkawafanye mataifa yote kuwa nini?
Wanafunzi.
Wanafunzi. Mkiwafanya mataifa yote kuwa nini?
Wanafunzi.
So how do we make people disciples? We make people disciples by preaching the good news. And when we preach, our message which we preach is a message of reconciliation. Ndio maana amesema ndani yetu ametupa neno la nini? La upatanisho. Biblia inasema sisi ni wajumbe wa Kristo. So if we are the messengers of Christ, it means the message which Christ carried. Okay, unajua Biblia inasemaje kwenye hiyo Korinto tulikuwa tunasoma? Asa Mungu yeye mwenyewe, Mungu yeye alikuwa ndani ya mwanadamu Kristo Yesu akiupatanisha ulimwengu na nini?
Mwenyewe.
Na nafsi yake.
Yake.
Kwa kama Mungu yeye mwenyewe alikuwa ndani ya mwanadamu Kristo Yesu akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, si ndio? So that's why when Jesus came, he was Emmanuel, which means God with us. So the same thing Jesus said, as I was sent, I sent ye also. As he was sent, so he sent us also. Kwa kama yeye alivyotumwa vile vile mzee, na sisi tumefanyaje? Tumetumwa hivyo hivyo. Na agizo au ajenda ya msingi ya Yesu kuja duniani ilikuwa ni nini? Kuwapatanisha watu na nani? Na Mungu. Kwa na sisi kwa sababu tumetumwa sasa, we carry the same main agenda of reconciling people with God. Kwa hiyo watakatifu wa Mungu nisikilize. Unasema hivi, mimi sijui huduma yangu ni nini, sijui wito wangu ni nini. Nipo kukwambia hapa na kukutangazia mtu yeyote uliyeko hapa. The main agenda of your ministry is to reconcile people with God. Huduma yako ni kuwapatanisha watu na Mungu. What matters is mimi sasa Yusuph Mbuba ninawapatanishaje watu na nani? Na Mungu. Ndio maana kuna watu Biblia inasemaje tu, sisi ni mawakili wa neema mbalimbali za nani? Za Mungu. Hizi neema ndo zinatambulisha hata aina ya vipawa tulivyo navyo. Ndio maana anasema alipopaa mbinguni kwenye ile Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 anasema alipopaa mbinguni, mstari wa 6 ndo anazungumzia kwamba alipopaa. Mstari wa 11 anasema alipopaa alitoa vipawa. Hivyo vipawa anavyovizungumzia, alitoa nini? Vipawa ambavyo ni karama. Anasema alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wanini, wainjilisti, wachungaji na walimu, kwa kusudi la Kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma ifanyaje?
Itendeke.
Itendeke. Are we together?
Yes.
So the main purpose we have been given is to reconcile people with God. The point is, how does I personally reconcile people with God? That is the area which comes. You must understand the area of your grace. Eneo la neema yako ni nini? Ndio maana kuna watu wamepewa neema ya kufundisha zaidi. Kuna watu wamepewa neema ya kufanyaje? Ya unasema mimi nina karama ya uinjilisti, mimi ni mwinjilisti. Okay. Watu wanasema mimi nina huduma ya uinjilisti, ila nilipokuambia hicho ni karama tu. Tuko pamoja? Kuna hapa, unajua kuna watu hapa wakinisikiliza hivyo hawaelewi. Wanasema huyu jamaa anasema nini? Mimi mwenyewe nimekuwa kwenye hayo mafundisho. Tulikuwa tukifundisha kwamba kusudi la msingi la kuumba wewe ni nani? Kusudi langu mimi ni nabii. Kusudi langu mimi ni mtume. No, my dear friend. Our main purpose, kusudi lako la msingi ni kuwapatanisha watu na nani? Na Mungu. What comes is sasa nani? Leina, unawapatanishaje watu na nani? Na Mungu. Tuko pamoja? Kwenye ile unawapatanishaji watu na Mungu, sasa ndo linakuja eneo la neema yako ambalo Mungu amewekeza neema yake zaidi kuliko tofauti na watu wengine. Kwa mfano, Jumapili nilielezea kidogo. Kuna mtu ambaye Mungu anaweza akampa neema kwenye eneo la nini? La biashara na fedha. This man will be wealthier. Are we together?
Yes.
Mungu amempa neema kwenye eneo la nini? La fedha. Huyu mtu atakuwa na utajiri, atakuwa na ukwasi, atakuwa na hela nyingi. Huyu mtu sio moja kwa moja, haimaanishi hatoki kutoka kwenda kuhubiri na kuzungumza na mtu habari njema. Anapaswa kufanya hivyo. Lakini eneo la neema yake zaidi ni lipi? Ndio hilo amepewa neema zaidi kwenye eneo la nini? La fedha. Kwa huyu mtu pia atatakiwa afanyaje? Unajua, the aim of the grace which you have been given is to help you to serve the purpose which God has given you. And what is that purpose? To reconcile people with God. Are we together? Kwa ajenda ya msingi au our Great Commission, yani agizo kuu la msingi ni kuwafanya watu kuwa wanafunzi, kuwapatanisha watu na Mungu kwa kuhubiri Injili.
Amen. Yes.
Tuko pamoja?
Yes.
Hilo ndo agizo kuu la msingi mzee la kanisa. The main agenda of the church is to reconcile people with God. Hivyo vingine ni vya ziada. Sasa ndo kama nilivyomuuliza Leticia, agizo la msingi la kuja MUST ni kufanyaje? Ni kusoma. Lakini unaweza kumkuta Leticia akiwa hapa anafanya biashara. Unaweza kumkuta Leticia akiwa hapa bado anakuja chepo anamtumikia Mungu. Hivyo ni vitu vingine ambavyo unavifanya, ila kuna ajenda na agizo kuu la msingi. So our main purpose as believers,
Believers.
kama Kristo alivyopewa ujumbe na agizo la kutupatanisha sisi na Mungu, the same thing applies. God has what? Has also given us the same commandment.
Yeah.
Tuko pamoja na wa Mungu.
Amen.
Amen.
Kwa nataka usichukulie kwa wepesi kuwapatanisha watu na Mungu. Unajua kuna watu wanasema kuhubiri kwa wainjilisti, tuache ujinga. Kuhubiri injili sio jambo la wainjilisti. Yaani kama ni jambo la wainjilisti basi sisi wote ni wainjilisti.
Yes.
Yaani kama wewe ndo tulivyofundishwa sasa hivyo kwamba unajua kuhubiri natakiwa uhubiri mwinjilisti. Alafu mwinjilisti akishahubiri, mwalimu yeye atafundisha, mchungaji atachunga. Alafu kuna mtume ambaye yeye ataenda kuanzisha makanisa sijui na nini atakakaa hapo. Alafu kuna nabii yeye anatakiwa aone tu. Na kuna watu hata hawasadiki kama na manabii wapo au hawapo, mitume wapo au hawapo. Na kuna mtu yuko hapa hata akisikia kwamba tutakuwa na Apostle Yusuph Mbuba ndani yake anapata shida. Something is wrong somewhere with your mind, my friend. And I am here to transform that mind.
Yes.
Amen.
Are we together?
Amen.
Tuko pamoja na wa Mungu.
Amen.
Do you know what is the meaning of an apostle? An apostle is a sent man. So if you are sent by God, you are an apostle. Ndio maana Sauli ambaye ni mtume Paulo, Biblia inasemaje? Ilikuwa jamii ya nini? Ya walimu na manabii. Walikuwa wakimfanyia Mungu ibada. Alafu Roho Mtakatifu akasema nitengeni Paulo ambaye ni Sauli na nani? Na Barnaba kwa kazi ile niliyowaitia.
Barnaba. Waitia.
Walivyotengwa kwa ile kazi. That is why you will find Saul, his name was transformed to be Paul, and he started to be called an apostle Paul.
Yes. Yes.
Amen.
Yes.
Are we together?
Yes.
So are you a sent man?
Yes. Amen.
Are you a sent man?
Yes.
Yes.
Do you know what are you sent for? Unajua umetumwa kufanya nini? Kuwapatanisha watu na Mungu. Ona ni hela unakaa bado miwani. Tuko pamoja na kanisa la Mungu. Are we together?
Yes. Amen.
I will never
Be the same.
after
Touch your grace, life has changed.
my
I will never be the same. I've touched your grace, my life has changed.
Sikiliza mtu wa Mungu, when you touch the grace.
Yes. Amen.
The grace.
Unajua there is a grace of salvation. Yes?
Yes.
And this grace of salvation is what, when we reconcile people with God, is the grace which we are expressing. That's why in the book of Titus chapter 2 verse 11, it says that neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote. Wanadamu wangapi mzee?
Wote.
Wanadamu Imefanyaje?
Wote.
Imefunuliwa. Kwa hakuna Mungu tunaomba funua neema yako, shusha neema. The grace is here. Ndio Biblia inasemaje? Saa ya wokovu ni Iwe saa 8, iwe saa 9, iwe saa ngapi?
sasa.
Neema ya kuwaokoa watu ipo.
Amen.
What matters ni akili zako sasa zinajua hiyo neema ipo kwa ajili yako. Ndio maana Biblia inasemaje? Sasa Mungu wa dunia amepofusha fikra. Kwa what matters ni fikra za watu ndo zimepofushwa kuto kuielewa neema. Ila neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefanyaje? Imefunuliwa. Inaokoa watu gani? Inaokoa wawe Wasukuma, wawe Wandali, wawe Wanyakyusa, wawe Wapare, wawe watu wa China, Waingereza. That's why the message of gospel that you preach to Africans, to Chinese, to Asian is the same gospel. Hakuna jumbe mbili za injili mzee. Ukiona wewe ukiwa unahubiri Mbeya, unahubiri mizimu ya Loleza na mizimu ya Wasafa si ya kina nani. Hiyo injili ambayo nakwambia mtu wa Marekani hawezi kuisikiliza. The message of gospel is one, is the same. When I preach the message of gospel, any man when he hear it, he must be changed.
Amen.
Ukisoma kwenye hiyo Marko 16:15, Marko 16 anasemaje? Anasema enendeni ulimwenguni mwote. Ni ulimwenguni wapi?
Mwote.
Ulimwenguni mwote. Mkafanyaje? Mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Hai. Unajua ndio Biblia sasa hata wanyama wanasubiri kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Yeah.
You know even some animals are in captivities. Kwa sababu tu wana wa Mungu hawajafunuliwa. Na wana wa Mungu wanafunuliwaje? Wanafunuliwa kwanza kwa ili agizo kuu la msingi likiwa linatendewa kazi. Are we together, men of God? Ndio maana watu wakiwa wanaokolewa, wanafunguliwa, wanageuzwa. Biblia inasemaje? Tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba sisi tuitwe watoto wake. Na kwenye Yohana Mtakatifu anasemaje? Anasema wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? That power of becoming sons of God is in the so-called the message of gospel, which is the message of reconciliation. Are we together, men of God?
Amen.
Tuko pamoja wasomi?
Amen.
Mala zuva no stop rahadaba. Thank you, Jesus. Kaya gabala zonta ladaba. So let us look about the Holy Spirit and Great Commission. Tuangalie Roho Mtakatifu sasa anahusianaje. Tumeshaelewa agizo kuu la msingi tulilopewa ni nini? Ni kufanya nini? Kufanyaje? Huduma uliopewa na Mungu ni huduma ya nini? Ya upatanisho. Tuko pamoja, tumepewa huduma ya nini?
Ya upatanisho.
Kuna andiko la msingi wale wa imeandikwa wapi? Andiko la msingi tumeshatazama. Ni kwenye Wakorintho wa pili 5:17 hadi ngapi? 20. Asa Mungu ametia ndani yetu huduma ya nini? Ya upatanisho. Ameweka ndani yetu neno la upatanisho. Alafu sisi ni wajumbe wa Kristo. Kwa kama ametia ndani yetu neno la upatanisho, ameweka ndani yetu huduma ya upatanisho, alafu sisi ni wajumbe wake. Manake ujumbe tulioubeba sisi ni wa kuwapatanisha watu na nani? Na yeye. Sasa swali linakuja ni tunawapatanishaje? Au huo ujumbe tunaufikishaje? Tunaufikisha kwa kufanyaje? Kwa kuhubiri injili na kuwafanya watu kuwa nini? Wanafunzi. Au together, men of God? Kwa hiyo mkisema mwezi wa sita ni mwezi wa upatanisho, nilikuwa naongea kabisa na mchungaji kule nyumbani nikasemaje, ah my God. Yaani kama wanasema this is the month of reconciliation. Yaani nilikuwa nategemea kwa mfano, ni nani hapa ambaye tangu mwezi umeanza, leo tuko tarehe 4, si ndio? Ni nani ambaye tangu mwezi umeanza amemhubiria mtu injili? Nyosha mkono wako juu. Umemhubiria mtu injili hata mmoja? Nyosha mkono juu, mtu wa Mungu. Unaona sisa, simama sisa, simama hapo. Simama angalia. Tangu mwezi umeanza, wangapi tumehubiri injili? Nyosha mkono juu. Mwenyekiti, unaona? Tangu mwezi umeanza. Zimeshaanza, this is a month of reconciliation. Kaka, si wakandi ila nataka niwaeleze. Sikiliza. When we say this is a month of reconciliation, it means this is a month which carries the grace. Ni mwezi uliobeba neema zaidi. Yaani tunatakiwa tulifanye hili jambo kwa ukubwa. Kiuhalisia ni kwamba kuwapatanisha watu na Mungu ni jambo la kila siku. Lakini tunapokuwa tumededicate kwamba huu ni mwezi ambao tunaona Mungu ametupa neema ya reconciliation. Yaani my dear friend, inside you There must be the burning fire to win souls. Yaani ukikutana na mtu unatakiwa hivi amesikia habari njema za Kristo. Kwa mfano hapa MUST kuna wanafunzi wangapi? Approximately. Wanafunzi wapo wangapi?
20.
15,000. Si ndio? Approximately tufanye 15,000. Hapa tulipo humu Chepo humu sijui tuko wangapi? Perhaps ngapi? Approximately. Yeah? 50, 100, sijui whatever. Haya tufanye tuko labda tufanye tuko 80, si ndio? Haya tuko 80 na ndani ya hichi chuo, ndani ya hichi kuna wanafunzi wangapi? 15,000. Kusanya chepo zote, kusanya TAFES, kusanya CTMCS, kusanya sio whatever the fellowship is here or the chaplain is here. Hizo chepo zote zikifanya ibada kwa wakati mmoja kama sasa hivi, na kuhakikishia kabisa hapa kuna uwezekano wanafunzi au watu ambao wataenda ibadani kufika tu 300 au yani 500 ni uongo. Ila 300, yani ibada kama hii ya katika tano na ile ya Jumapili mnafanya pale. Ila hii za watu tu inawezekana 300 ikawa labda standard yao wasifike kabisa, si ndio? Kama ni 300 hiyo rate. Tufanye basi. Yaani sio kuna kitu najaribu kukuonyesha. 300. Je, kuna wangapi wako huko? Haya tufanye kuna ambao wako huko nje wameokoka lakini wenyewe hawaji chepo labda, si ndio? Tufanye basi kama hichi chuo kizima approximately kwa watu waliookoka ni wangapi? Wanaweza akawa hata 2,000. Kuna mtu atasema hamna, hata kama mpo 5,000 basi bado tuna nafsi karibia 10,000 mzee, zipo tu.
Yes.
Mtaji, yani unajua vile sema mavuno ni nini?
Ni mengi.
Mavuno ni nini?
Ni mengi.
Tunavyoandaa mkutano wa Injili na kutoka nje kwenda kuhubiri Kasanga, kwenda Makete. Mimi nimekuwepo hapa Chepo, tumesimamia crusade na mikutano. Kwa sina wivu na kwamba watu wanaenda kufanya mikutano. Mimi mwenyewe nimesimamia mikutano ya Injili, amen. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Tunapotoka hapa kwenda kuhubiri outreach huko mbali, si ndio? Ni jambo jema na ni la baraka na ni zuri, na wapongeza, mnafanya kazi nzuri. Ila hapa hapa MUST, hapa hapa wapi? Na hapa tumeangalia rating ya watu waliopo chuo, bado kuna mtaani. Si tunaelewana? Si kama kuna mtu ana consciousness anajaribu kunielewa kitu ambacho anajaribu kukiportray. What I try to portray is that we have many people. Ndio maana Biblia inasemaje? Chachu kidogo uchachua donge. Chachu nini?
Kidogo.
Chachu Chachu kidogo.
Kidogo.
Mtu mmoja ambaye umeokoka, umegeuzwa na Injili, umeupokea ujumbe huu na wewe ndani yako. Unanielewa Peter? Biblia inasemaje? Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe ya kale amepita, sasa amekuwa Alafu mtu huyu akishaokoka, yani sikiliza, a calling of salvation is a calling unto ministry.
Kipya. Mapya.
Wito wa wokovu ni wito wa huduma au ni wito wa kumtumikia Mungu. That's why when he was saved, baada ya kuokolewa, anasema Mungu ametia ndani yako huduma ya upatanisho.
Yes.
For when you are called unto salvation, when you accept salvation, you are called unto ministry. Tuko pamoja? What matters is that kwenye ministry pia kuna maturity tunatakiwa naelewa, lakini what matters is if you are just called, you have just accept. Ndio Biblia inasemaje? Mungu kwenye Ufunuo anasemaje? Tazama anafanyaje? Nabisha. Anafanyaje? Anabisha. Mtu akishafungua atafanyaje? Ataingia ndani yake. Atakuwa ndani yake. Ndio mimi huwa nasikitika sana mtu anapokuja kusema nina laana za ukoo. Kwa sababu Mungu anafanyaje? Yesu anasemaje? Ninabisha. Mtu akishanifungulia mlango nitafanyaje? Mimi nitaingia ndani yake. Nitakaa ndani yake. Yaani God is in you and you are in God and yet still upo kwenye laana za ukoo. Maana yake umeamua kumfanya Mungu wako atembee kwenye laana za ukoo wenu. Ndio, yani that is the meaning. Kwa sababu if God is in you and you are in God and yet still you try to convey that I am in generational curses. Never ever, even in my, kuna wale wasaga over my dead body. Kwangu mimi, even upon my dead body, there will be no any generational curse.
Amen.
Kwa sababu ninawafahamu watumishi wa Mungu ambao Elisha amekufa mzee. Elisha amefanyaje?
Amekufa.
Mwili wake umezikwa. Bahati mbaya tu kuna mtu akafa, yupo askari yuko vitani. Bahati mbaya tu akafa yani. Alafu akadumbukia kwenye shimo kaburi la nani? La Elisha. Nini kilichotokea? Alipogusa mifupa ya Elisha akapata uzima. Yaani hata mifupa yako inaweza kuwa na uhai. Yaani inaweza kumfanya mtu mwingine akapata uzima. Alafu wewe unataka kutuambia kwamba uko kwenye generational curse. Something you have not understood something. The maana Sunday when we was learning about the word and spirit, we did not just go deeper. But there are some things when I teach you, my dear friend, you will understand and know that you are an immortal being walking.
You are an immortal being walking.
Amen.
You are not a mortal being.
Yeah.
You are an immortal.
Immortal.
Kuna mtakatifu mmoja anasema alien stuff, alien task.
Yeah.
Are we together, men of God?
Amen.
Tuko pamoja na watakatifu wa Mungu.
Amen.
Let me teach some few things here. Okay, we still have some few minutes. Jambo la kwanza kuhusiana na Roho Mtakatifu na hii agizo kuu la msingi tulilopewa, the gospel is a power of God. The gospel is a power. Injili ni nini? Ni uwezo wa nani? Ukisoma kwenye Warumi 1:16 anasemaje? Kwa maana siionei haya nini? Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu. Siionei haya nini?
Injili.
Kwa kuwa ni uwezo wa nani? Ni uwezo wa nani?
Kwa Mungu.
So the gospel, I am not ashamed of the gospel. So it is a power of God. It is a power of God. Kwa siionei haya injili kwa sababu ni uwezo wa nani? Wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Myahudi maana yake ni watu wa Israeli, Myunani ni watu wote ambao wa mataifa. Kwa ujumbe wa wokovu au wa injili ni kwa ajili ya Wayahudi, lakini pia ni kwa ajili ya watu wote. Lakini pia huu ujumbe wa injili ni uweza. So when you are speaking about what? About gospel, you cannot speak gospel without power. And for that reason, we need the Holy Spirit. Are we together, men of God?
Amen.
You cannot speak the message of gospel without power. Ndio maana Paulo anasemaje? Kuhubiri kwangu na injili yangu haikuwa katika nini? Katika ushawishi au maneno ya hekima tu na nini? Na ushauri. Ila katika nini? Katika dalili na ishara za Roho Mtakatifu.
Yes.
Wewe tumeona dalili ngapi maishani mwako? Tuko pamoja watakatifu wa Mungu.
Amen.
I myself, kuna ishara chache tumeshaanza kuziona. I see signs when I preach. Tuko pamoja? Kwa mfano ile Jumapili nimetoka tu hapa, ile naenda kule na wai ibadani. Nikiwa nimefika kabisa eneo ambalo ni karibu na eneo la ibada, nikamuona binti fulani, alafu nilivyomuona, inside me nikasikia natakiwa kuzungumza na huyo mtu. Alafu nilivyokuwa naenda kuzungumza naye, ndani yangu nikasikia the word about healing. Tuko pamoja?
Yes.
Nikaanza kuzungumza naye kwa habari za Injili, nikazungumza naye kwa dakika chache, alafu nikamweleza. Nilipomweleza akasema hivi, nipo ninamuuguza rafiki yangu ni mgonjwa. Are we together? What happened? Unaombea yani kwa sababu yani mpaka Mungu amenionyesha. My God, your case is solved.
Yeah.
Are we together?
Amen.
Sasa anaposema katika dalili na ishara za nani? Za Roho Mtakatifu.
Za Roho.
You know, in my own consciousness siwezi nikajua. Kwa mfano hapa, there are some people who can be sick. Yes?
Yeah.
Kuna watu inawezekana ni wagonjwa. Kuna watu inawezekana hapa mna serious cases za magonjwa. You know, sihitaji uje uniambie mimi ni mgonjwa wa ugonjwa fulani. I can just start to pick those things by the help of the Holy Spirit.
Yes.
Are we together?
Yes.
If God will grant us time, we will exercise. Tuko pamoja watakatifu wa Mungu.
Amen.
Are we together, men of God?
Amen.
So the gospel is power. The gospel is power. Ndio maana ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 1:8, Matendo ya Mitume 1 ngapi?
8.
Anasemaje? Mtapokea nguvu akisha kuwajia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Nanyi mtakuwa nini? Mashahidi wangu. Nanyi mtakuwa nini?
Mashahidi wangu.
So if you does not have the Holy Spirit, or you have not received the power from the Holy Spirit, you can never ever be the witness of Christ. Are we together?
Yes.
And a witness of Christ is the person who preaches gospel. Yaani ili uhubiri injili, wewe unakuwa ni shahidi wa Kristo. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu utaelezea ni nini Yesu amefanya kwa ajili ya watu. Mojawapo ya kitu Yesu alichofanya kwa ajili ya watu ni kwamba kwa kupigwa kwa Yesu sisi tulishaponywa, si ndio?
Yes.
Are we together?
Yes.
Kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumesamehewa dhambi, si ndio? Kwa kupigwa kwa Yesu sisi tunao ushindi dhidi ya dhambi. Kwa nikikutana na mtakatifu ambaye anaonewa na dhambi, anaonewa na magonjwa, nikisema Yesu anakuokoa, anakuweka huru mbali na magonjwa, anakuweka huru mbali na vifungo vya dhambi, anakuweka huru mbali na changamoto zozote zile, inabidi nithibitishe hilo jambo. Sasa nathibitishaje mzee? Inahitajika nguvu. Na hiyo nguvu inapohitajika ndio tunapomhitaji Roho Mtakatifu. Tunaelewana hadi si unapiga tu picha hapo.
Yes.
Are you together, men of God?
Amen.
You need power from her. Are we together?
Amen.
Biblia inasemaje kwenye Wakorintho? The kingdom of God is not just in words. Not just in words, but in power. Watu wa Mungu, mnazoea Biblia? Biblia inasemaje? Ufalme wa Mungu haupo katika nini?
Katika maneno tu, bali katika nini? Katika nguvu. Bali katika nini?
Katika nguvu.
So Yesu alisemaje? Mkienda kuhubiri, hubirini hivi. Ehe, ufalme wa Mungu umefanyaje? Umekaribia. Sasa ufalme wa Mungu sasa hivi haujakaribia, umeshakuja. Alikuwa anawaambia kipindi kile kwa sababu alikuwa bado hajaenda msalabani. Sasa hivi ameshaenda msalabani, ameshafuka. The kingdom of God is in earth. And that kingdom is here because I am just here. I am an ambassador of God. I am an ambassador of the kingdom of heaven. So the same power that works in heaven, that power, that same power is here because I am the ambassador of God. So wherever I am, I am the embassy working of God.
Yeah.
Tuko pamoja?
Yeah.
Ndio maana ukiwa Mtanzania huko Marekani, huduma zote unazoweza kuzipata ukiwa hapa Tanzania za rais ambazo anaweza kukufanyia, unamhitaji tu balozi wa Tanzania ambaye yuko Marekani akuhudumia. Na yule balozi mmoja wa mbinguni ni Yusuph Mbuba, yuko hapa.
Amen.
Kama wewe hujaelewa kama you are an ambassador, endelea kutoka, but I am here to tell you, when you are born again, you become an ambassador. You become an ambassador of the kingdom of heaven. You become an embassy working. So mtu anahitaji huduma gani ya kimbingu? Yaani mtu akihitaji huduma yoyote ile ya Mungu, inabidi akikutana na mtu ambaye umeokoka apate hizo huduma zote. Are we together?
Yes.
Are we together, men of God?
Yes. Amen.
Masoprahadaba. Razuva no sabrahadia suba. So the kingdom of God, the kingdom of God is not just in words. Yaani nikija hapa nikaongea ongea tu kwamba oh, unajua Mungu anaponya, anaokoa. Oh, hallelujah, hallelujah, God loves you. Oh. Wewe, you can speak grammar, you can speak whatever. No, there is a man called Theophilus sang. He sang a song. I speak spirit, I don't speak.
I don't speak English. I speak life. I speak life.
Wewe mtu wa Mungu, when we are speaking spirits, unajua there is something I have touched. When you have the Holy Spirit and you are preaching the gospel, I am aluza no sada. Gaina no sadesh kabaha. Wewe si unahubirigi watu wanakufukuza. Unahubiri watu sijui hawakuelewi, sijui wanafanya nini. Una hofu hata ya kuhubiri Injili. There was a man who was like you. Alikuwa anaitwa Petro.
Yes.
Petro aliambia hata kutembea unatembea kama Yesu. Hata kuongea unaongea kama Yesu. Akasema ah, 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 ah. Unajua hili ilikuwa ni bado wakati hajapokea nguvu kutoka kwa Roho Mtakatifu. When this man received the power, hey, from the Holy Spirit, the man stood and preached. When he was preaching, yani kama mtu mmoja ambaye yuko hapa kwa kadiri anavyonisikia sasa, mbona kwa mnachelewa? Wewe sema tu tupokee nguvu. Let us just receive power. Sikiliza mtu wa Mungu. This man when he was preaching, watu ndani yao walichoma mioyo yao. So Holy Spirit in this great commission which we has given, Roho Mtakatifu kazi yake mojawapo, he bring conviction in the hearts of people. Anawavuta watu kwa nani? Anawafanya watu waelewe kwamba wapo kwenye uovu. So he brings conviction. Ndio maana mtu unajua kuna watu ambao tunaposema injili sio katika ushawishi tu. Paulo anasema injili yangu haikuwa katika ushawishi au katika maneno. Unajua ukimshawishi mtu kwamba njoo kwa Yesu utaolewa, mbona watu wanaolewa hata kama wapo kwa Yesu mzee? Ukimwambia njoo kwa Yesu utakuwa tajiri, vipi utamzungumziaje Mo Dewji ambaye ana utajiri wa kutosha? So there is something deeper about the message of salvation. It's not, yaani sio kwamba utajiri sio ni wa kwetu mzee. Yaani tutakuwa matajiri. Ndio ile sasa mbingu na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Ya Mungu. Lakini there is something more. There is something more about salvation. It is about people being in intimacy. Yesu anasema nilikuja kurudisha kile kilichopotea. What did we lose? Hey!
Yes.
We lost something, the image of God. God created us in his image and likeness. We lost this image, and Jesus came to restore.
Amen.
Jesus came to restore.
Yeah.
Jesus came to restore. And we can never ever carry that image without the Holy Spirit.
Yes.
Na Biblia inasema okay, Paulo aliwauliza watu, je, mlibatizwa, mlipookoka, je, mlibatizwa kwa Roho Mtakatifu? Wakasema hata kujua kwamba kuna Roho Mtakatifu hatujui. Akamwambia nyie mlibatizwa ubatizo gani mzee?
Hey.
Mlibatizwa ubatizo gani? Wakamwambia ubatizo wa Yohana Yohana Mbatizaji ambao ulikuwa ni ubatizo wa maji. That's why I tell you one thing. When you are baptized with many water or few water and you have not baptized with the Holy Spirit, that is just nothing. Ni kitu tu cha hakina maana. But you cannot be baptized with many water, maji mengi machache, ila umebatizwa kwa Roho Mtakatifu mzee, unakuwa tayari umeshatiwa muhuri.
Yes.
Kwenye Waefeso ile sura ya kwanza anasemaje? Anasema tulipoamini tulitiwa muhuri kwa yule Roho nini? Wa ahadi. Na huyo Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa ahadi, kwenye Warumi 8 anasemaje? Anasema kwa huyo Roho tunalia kwamba nini? Abba. He is the one who even confirms that you are born again or not. Kwa hiyo kuna mtu huko hapa tukisema hivi, hivi wewe umeokoka au hujaokoka? Unasema kama sielewi mzee, wewe hujaokoka. Kwa sababu ukiwa umeokoka Roho Mtakatifu ndani yako atakushuhudia kwamba Bwana au Mungu ni baba yako. Are we together, men of God? So Holy Ghost is the one who brings conviction.
Yeah.
When you speak about gospel, you must speak about the Holy Spirit.
Yes.
Ndio maana Yesu aliwaambia msihubiri. Msihubiri kwanza mpaka mtakapopokea nguvu kutoka kwa Baba. Alafu mtakuwa mashahidi wangu. You will become my witnesses. You will become my witnesses. That's why when I walk and I encounter a person who is dead, I can command that person to come back to life. Do you know why? Kwa sababu Yesu alisema mimi ni ufufuo alafu ni na uzima. Yesu anasema yeye ni ufufuo na nini?
Na uzima.
Kwa ninapokuwa nahubiri Injili, unajua Yesu alitupa agizo moja. Aliwapa wanafunzi wake agizo, na mimi ni mwanafunzi wa Yesu na ni mtume, kwa ninasadiki kwamba agizo hilo ni langu. Wewe ambaye hausadiki katika hilo pole, ila nipo hapa kukufafanusha sasa. Yesu alisemaje? Mkihubiri, mtakapoenda kuhubiri, hiyo ni kwenye Mathayo sura ile ya 10. Anasema mtakapoenda kuhubiri, kapozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma. Alafu akasema mtapoza magonjwa ya kila namna na madhaifu ya kila namna. Yaani kuna magonjwa ya kila namna, alafu kuna madhaifu ya kila namna mzee. Which wewe una ugonjwa gani? Yaani you are here and you have any kind of sickness which even the doctors have said this is impossible. I am here to tell you one thing, that is a lie. Huo ni uongo. Kwa sababu ninajua neno moja linasema ya kwamba kwenye waraka wa kwanza ule wa Petro 2:24, kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumefanyaje mzee?
Tumepona.
Kwa wewe kwa nini unaamua kukiri ugonjwa? Maana yake umeamua kujimilikisha kwamba mimi ni mgonjwa. Ni sawa ninaposema hivi, mimi nina nini? Nina Biblia. This is my Bible, so I have decided to possess it. Ndio maana Biblia inasema kwenye kinywa au kwenye ulimi, ulimi una uwezo wa kufanyaje? Wa kuumba au kufanyaje? Kuua. Unajua watakatifu wa Mungu, sikiliza. Biblia inasemaje? Umetoka kwa maneno ya nini? Umetoka kwa maneno ya nini? Bible scholars mpo. Umetegwa kwa maneno ya kinywa. Ndio Biblia inasema utatoa hesabu ya kila neno unalolisema. Tuko pamoja watakatifu wa Mungu?
Amen.
Tuko pamoja watakatifu wa Mungu?
Amen.
So don't ever ever confess sickness. Kwa mfano unasema mimi ninaumwa macho. Na kupongeza. Kuna mtu nilimwambia mimi sasa hivi nikikutana na mtu ambaye anasema anaumwa nampongeza kwa sababu ameamua kujimilikisha, ni mojawapo ya utajiri wake. Yaani you have decided to possess it. Kuna mtu atasema huyu brother hana huruma kabisa. Nina huruma mzee. Ndio maana nikikutana na wagonjwa sitaki kuona mtu akiwa mgonjwa. Utasikia sio mapenzi ya Mungu watu wote wapone. Sidhani kama hilo jambo ni sahihi. Ni mapenzi ya Mungu watu wote wapone. Ndio maana ni mapenzi ya Mungu watu wote wapate kuokolewa. Are we together? Tuko pamoja na wa Mungu.
Amen.
So Karabazontaladaba. The gospel is the power of God that brings transformation and change in people's life. Are we together, men of God? Tuko pamoja na taarifa wa Mungu. Ufalme wa Mungu hauko katika nini? Katika neno, bali katika nini? Katika nguvu. So we must carry power. We must carry what? We must carry what?
Power.
We must carry what?
Power.
Kuna mtumishi wa Mungu ambaye analelewa na Papa Apostle Grace Lubega, anaitwa Mama Modesta. Alikuwa anafundisha akasema, sikiliza, we are not just carry, yani we are God's powerhouse. We are God's power We are God's power So if we are God's power, unajua Biblia inasemaje?
House. House.
Atukuzwe Mungu Baba. Atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko tuyaombayo na tuyawazayo.
Baba.
Kwa sababu gani? Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi wapi?
Ndani.
So the working power is in you. Siku moja niliwafundisha kanisani about the working power in us. There is a working power in you. And that working power that is in you, you can generate it. And you receive that power. Unajua hiyo kuigenerate hiyo power ni kwa sababu tu Roho Mtakatifu ameshakuja ndani yako.
Anao uwezo tayari, anazo nguvu tayari. Are we together?
Yeah.
Tunaelewana Peter? Ndio maana nisikilize. Kuna jambo ambalo ili nikuthibitishia kwamba kuna nguvu ambayo ipo tayari ndani yake inayotenda kazi. Ni vile tu hujaelewa. Mtu ambaye ametoka kuokoka sasa hivi au ametoka kuokoka leo, ametoka kuokoka muda huu, si mtaambiwa mechanism ya kugenerate power na kutengeneza power. You know there are also dimensions of power, yes?
Yes.
Kuna dunamis, kuna anakazo, kuna sophos. Are we together? Kuna exousia, si kama kufundisha haya mambo. Ila I want to tell you one thing. Tunapozungumzia the power of God, that is called dunamis. This is a power which you are supposed to generate it, sawa? Lakini kabla ya kuja na generation ya power na nini, there is a power that is in you. There is a working power that is in you. This is a kind of power when you understand it. Ndio mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Archbishop Benson Idahosa, mtume wa imani. Miongoni mwa mitume na wachungaji au watu ambao mimi nawafuatilia na ninawapenda kabisa ni Archbishop Benson Idahosa. Huyu mtu wa Mungu alikuwa ibadani siku moja, kama hivyo tu ambavyo wewe uko hapa. Akamsikia mchungaji wake akisoma ile Mathayo 10 kwamba ukienda kuhubiri hubirini kwamba ufalme wa Mungu umekaribia and so forth. Alafu akasema jambo moja kwamba fufueni wafu. Alivyosikia hilo neno, mchungaji wake akilisema na kufundisha kwamba fufueni nini? Wafu. Baadaye alienda kumuuliza mchungaji wake, mchungaji, hivi kweli kabisa inawezekana mtu aliyekufa kufufuka? Akasema ndio. Akamwambia, je, umewahi fufua mfu? Mchungaji wake akasema hapana, ila nina uhakika alichosema Mungu kitakuwa. Idahosa hakufunga 40 mzee Kavu. Sipingani na mfungo, hata sisi wenyewe tupo kwenye mfungo wa siku za mwezi mzima, tupo katika kufunga na kuomba. Amen.
Amen.
Sipingani na maombi ya muda mrefu, ila there is something. There is something which is the power of God. You just need to understand the investment that God has placed in your life. Tuko pamoja na kwa Mungu. Huyu mtu wa Mungu aliposikia hili neno, he received a certain consciousness. After receiving this certain consciousness, unajua alichokifanya ni nini? Baada hapo alitoka akaanza kutafuta waliokufa. Na tafuta waliokufa, mimi nafufua. Mzee, huyo mtu hajafunga, huyo mtu hajaomba, ila there is a power that is working in us. There is a working power in us. Tuko pamoja watu wa Mungu. Hii ndio nguvu ambayo mimi sometimes naweza tu nikawa natembea. Unajua kuna ile you preach just to people, lakini kuna ile sometimes you can even hear the conviction of God kwamba nenda kazungumza na mtu fulani, kama hiyo niliyowaelezea kuhusiana na mtu nilivyotoka hapa Jumapili nikaenda kuzungumza naye. Are we together? Yaani there are sometimes sasa usiseme hivi mimi nitahubiri tu injili nikisikia ndani yangu kwamba nikahubiri. Kuhubiri ni agizo la msingi ambalo tuko nalo. Tuko pamoja. Ndio maana hutaki kusema usiseme kwamba nijisikie au nisijisikie. Unamjua Mtume Paulo, Apostle Paul. Apostle Paul ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuhubiri injili na alikuwa anazunguka akihubiri injili kiasi kwamba kuna mahali yeye alikuwa anataka kwenda kuhubiri hadi Roho Mtakatifu anamwambia sasa huku siendi. Why? You understand. Yaani unaelewa kusudi lako la msingi ni nini? Tuko pamoja. Kwa Benson Idahosa alivyosikia hiyo ya mchungaji wake alitoka akawa anatafuta mtu aliyefanyaje? Aliyekufa. Yaani ndo kwanza ndo yanki tu kwenye imani mzee. Anatafuta mtu aliyefanyaje? I am seeking kama wewe ndo maana Jumapili sisi niliwaambia kwamba kama watu ambao wanapita na vile vipaza sauti vya wale wateja bagia, wale wateja bagia, sikiliza. Nilikuwa namwambia siku moja mchungaji nikasema hivi, we can start to walk in the streets. Tunapita kama never vipaza sauti. Bring in the sick, we heal the sick. We raise the dead. We are healing the sick. That power is in us. Hiyo nguvu iko ndani yetu. It is just a certain consciousness we don't have. Biblia inasemaje? Kama yeye alivyo mbinguni, ndio na sisi tulivyo wapi? As he is in heaven, so we are here on Kama Mungu alivyo mbinguni ndio na wewe ulivyo.
Yes.
Ndio maana nikakwambiaje, wewe ni nini? Ni ubalozi wa Mungu. You are an embassy of God. Kwa watu wakikutana na wewe wanatakiwa wafanye nini? Wakutane na Mungu ambaye atawapatanisha na yeye. Atawaleta kwenye nini? Kwenye reconciliation za ambao ndo mwezi wetu. Are we together, men of God?
Amen.
Are we together, men of God?
Amen.
So my emphasis ninapomalizia ni kwamba we need the power or we need the Holy Spirit so as we can reconcile people with God. Are we together, men of God?
Amen.
Are we together? Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 4 mstari wa 31, nataka nikuonyeshe jambo moja kuhusiana na kuwapatanisha watu na Mungu na kuhubiri ujumbe wa Injili. Na tunamwangalia Roho Mtakatifu anahusikaje na kuwapatanisha watu na Mungu. Wanafunzi wa Yesu mwanzo Yesu alivyowaambia mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu nanyi mtakuwa mashahidi wangu, si ndio? Walipokea ile nguvu na tunaona Petro alianza kuhubiri watu wakaokoka karibia 3,000, yes?
Yes, yeah.
Lakini baada ya muda kitambo kidogo Walipitia tribulation, walipitia wakati mgumu kiasi kwamba ndani yao walipoteza ujasiri wa kuhubiri tena Injili. Walihitaji nini? Ndio maana kuna mtu huko hapa unasema, mtumishi wa Mungu, mimi kweli kabisa natamani kabisa kama nihubiri, ila naogopa, sina ujasiri. Ni kwa sababu hujajazwa na Roho Mtakatifu. When you are filled with the Holy Spirit, my friend, ukijaa Roho Mtakatifu hauwezi ukaogopa kuhubiri Injili. Hauwezi ukakosa ujasiri wa kusema nikazungumza habari njema na nani? Na watu, kwa sababu unapokuwa pia umejaa Roho Mtakatifu, mojawapo ya kitu kitakachoonekana ni nini? Ni upendo wa Mungu. Siku moja nilijichallenge nikiwa najifunza miaka kadhaa nyuma hapo, na Mungu alinifundisha jambo moja kwamba wangapi hapa tunasema tunampenda Mungu? Nyosha mkono juu. Unasema unampenda Mungu. So umeona karibia wote tumenyosha mikono juu, si ndio?
Yes.
Ila sasa kipimo cha kwamba kweli unampenda Mungu ambacho mimi nilikuja nikajifunza ni pale pia ambapo uko tayari kuingia gharama ya kuelezea upendo wake au kumfunua huyo Mungu kwa watu wengine. How proud are you to express this God to others? Are we together?
Yes.
Okay, moja mfano tu wa kawaida kwenye maisha ya kawaida. Unajua kijana yeyote akiwa kwenye mahusiano na binti yoyote, si ndio? Mojawapo ya kitu ambacho atakuwa anajisikia kukifanya ni kuzungumza kwa uzuri kuhusiana na mtu ambaye yupo kwenye mahusiano naye, right? Si ndio? Wewe ukitaka kuprove hivyo, sijajua hapa kama Chepo kuna valid relationship, ila ukitaka kuprove hicho kitu, ukishagundua labda brother yako au na mtu fulani yupo kwenye mahusiano, jaribu kuzungumza negativity kuhusiana na mtu ambaye yupo kwenye mahusiano naye. You will see he will try to defend and to express good things about that person. So if you say you love God, among of the ways for us to express that we love God, si ndio? Tunampenda nani?
Mungu.
Ni lazima tukubali kuufunua na kuuelezea upendo wa Mungu au kumzungumzia Mungu kwa watu wengine. Ni kitu gani mojawapo ambacho tunaweza tukakizungumzia kuhusu Mungu kwa watu wengine? Ni kwamba God can save. He has saved me. And that is where the message of reconciliation comes.
Yes.
But you cannot do that if you are not filled with the Holy Spirit. Ndio maana tunapojaa Roho Mtakatifu, mojawapo ya kitu unajua Biblia inasema tunda la Roho ni nini? Ni upendo, si ndio? Ndio maana tunapokuwa tumejaa Roho Mtakatifu, tunakuwa pia tunajaa upendo wa Mungu na tutatoka tuudhihirishe na tuufunue upendo wa nani? Wa Mungu kwa watu wengine. Tuko pamoja taarifa Mungu. Tuko pamoja taarifa Mungu. Ndio maana usione ni sifa sana kuwa muamini ambaye umeokoka alafu hauhubiri watu injili, hauwaleti, hauwafanyi watu kuwa wanafunzi. That is not right. Hicho kitu sio sawa. Ndio maana tumeangalia our great commandment ni kufanyaje? Kuwafanya watu kuwa nini? To reconcile people with God. That is our great commandment. Ndio maana kuna watu hamliishi kusudi lenu. Ndio maana hapa mwenyekiti, shalom. This is a month of reconciliation, right? Nimeuliza swali jepesi tu hapa kwamba wangapi tangu mwezi umeanza tumeshavuna nafsi, tumehubiria watu. So we need power. That's why today I want us to be charged with power. Because when you receive power, hata Petro ambaye alikuwa anajificha mzee, wanajificha, walipopokea nguvu. Ukipokea nguvu hawezi kujificha mzee. Tuko pamoja?
Yes.
Are we together?
Amen. Amen.
When you receive power, you cannot be in hiding anymore.
Yes.
Are we together?
Yes.
So that's why when you carry power, unajua power is a tool of what? Publicity. Yaani nguvu ni mojawapo ya kitendo cha matangazo. Mtumishi mmoja wa Mungu aliwahi sema power is a mechanism or is a tool of advertisement in the kingdom. Unajua Yesu mwana wa Mungu kabisa, Yesu Kristo, wakati anaanza kazi ya injili, wakati anaanza kazi ya nini?
Ya Injili.
Roho Mtakatifu alifanyaje? Alimchukua. Alipelekwa. Unajua niliwaambia Roho Mtakatifu ni gentle, eh?
Yeah.
Lakini sometimes Holy Spirit is not gentle, na ni expression nyingine ya Mungu. Unajua pia Yesu alifanyaje? Alipelekwa. Alifanyaje?
Alipeleka.
Alipelekwa. Alichukuliwa, akapelekwa wapi? Nyikani. Alipopelekwa nyikani akawa katika kufunga na kuomba. Biblia inaeleza jambo moja kwamba aliporudi, alirudi katika uweza na nguvu za Roho Mtakatifu. Nini kikatokea? Anasema akawa akiponya wagonjwa na alafu habari zake zikafanyaje? Zikaenea. Habari zake zikafanyaje?
Zikaenea.
Ukibeba nguvu mzee, Yesu ndo ametoka kuomba mlimani, ametoka kufunga na kuomba. Alipojaa zile nguvu za Roho Mtakatifu, ameingia hekaluni. Ameingia wapi?
Hekaluni.
Pepo, watu waliojaa wamepagawa na wana mapepo, pepo zinapiga kelele. Hapo hajasema haleluya. Ndio maana ile kuna watumishi wa Mungu mimi huwa na admire, and that level we are going.
Yaani sikiliza, yaani kuna watumishi wa Mungu mimi napenda. Yaani mtumishi wa Mungu hajaanza kuhubiri, hajaanza kufanya nini, ila tu ni ameingia tu ibadani. Yaani his presence makes people to start touching power, to experience the power. My dear friend, mtumishi wa Mungu Idahosa ninayemzungumzia, kuna wakati ambao alikuwa anatakiwa kwenda kuhubiri Marekani, sawa? Alikuwa anaenda kuhubiri
Marekani.
The man, ndege yake ilichelewa kidogo, na nafikiri siku ya kwanza ambayo alitakiwa kuhubiri hakufika, ila siku ya pili ndo ndege yake ilipata, kuna changamoto zilitokea. Sasa ile siku ya pili ambayo sasa ndo ameenda, si ndio? Ile tu amefika airport. Amefika wapi?
Airport.
Amefika wapi?
Airport.
Na eneo la mkutano sio kwamba lilikuwa karibu mzee. Ile tu amefika airport kwenye crusade ambayo wanafanyia mkutano. A man who was alikuwa kiwete anaweza kusimama anaanza kutembea. What are you trying to? How can you explain that? There must be some strange stuffs. Alien stuffs. Hallelujah.
Amen.
That we need, that is the power of the Holy Spirit.
Yes.
Ndio maana tunahitaji hiyo nguvu. Unajua kuna vitu ambavyo Biblia inasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanafanyaje?
Yanawezekana.
Kwa wanadamu haiwezekani kwamba eti mtu ambaye ni mgonjwa yuko labda mbali, yani kwa mfano mimi labda ndio ndo nimefika tu Mbeya. Yaani sikuwepo Mbeya, ndo ninaingia tu Mbeya mzee. Alafu kuna crusade. Alafu kuna mtu ambaye alikuwa ni kipofu anaanza kuona. Are we together, men of God? Are we together, men of God? So we need what? Power. Mtumishi wa Mungu, ngoja nimalizie hili jambo alafu tuombe kwa dakika chache. Mtumishi wa Mungu anaitwa Reinhard Bonnke, au many of us do we know the man called Reinhard Bonnke?
Yes.
Reinhard Bonnke alikuwa ni miongoni mwa wainjilisti wakubwa ambao Mungu alimpa agizo la kuja kuhubiri Afrika, sawa? Alivyokuwa amekuja Afrika kuhubiri Injili, walikuwa akitembea wana progress na mke wake, wanaendelea wanaendelea. Ilifika kipindi au level ambayo walifikisha watu kwenye crusade, yani ile crusade watu wamekaa ile flat, watu 10,000. Ilipofika kwenye hiyo level, akamwambia mke wake, "I think we have reached to a maximum." Aliposema hivyo, Roho Mtakatifu akamwambia hivi, "There is no maximum to me. There is no maximum to me." Ndio maana Reinhard Bonnke mpaka anaondoka duniani, rekodi ya mwisho ambayo imewekwa ya amekalisha watu flat akiwa anahubiri ni watu milioni 1 on ground, my friend. Watu 1 million. Yaani hata milioni 1 tu kuipata kama hela ni kipengele. Lakini the man gathered people 1 million on ground flat. Hawa ni tunazungumzia walio flat, hatujazungumzia waliokuwa wanafuatilia online. How can you gather 1 million on ground if that is not the power of Holy Spirit? No way, no way. Are we together, men of God?
Amen.
Are we together, men of God?
Amen.
Elia Mbatizaji, unajua Yohana Mbatizaji, he was baptized even with the Holy Spirit also. Unajua Roho Mtakatifu, Yohana Mbatizaji kitu moja hapo kilichokuwa kinamsaidia kufanya kutengeneza ile njia ya Bwana kuandaa, ilikuwa ni nguvu za Roho Mtakatifu. Do you know that?
Yes.
Ndio maana Yohana Mbatizaji alikuwa ni mtu ambaye yuko nyikani. Yuko wapi?
Nyikani.
Yuko jangwani, yuko nyikani. My dear friend, when you carry power of the Holy Spirit, no matter the circumstance, no matter the situation, haijalishi kwa mazingira gani, ila kama upo kwenye mazingira ambayo Mungu ametaka uwe, you will make impact in the kingdom. Mtumishi wa Mungu huyu nani? Okay, Eli, ngoja nimaliza. Yohana huyu Mbatizaji alivyokuwa kule, alikuwa unanielewa? Mtu yuko wapi? Jangwani, ambako watu unajua hawakai jangwani. The man was there. Alafu watu walikuwa wanatoka mjini wanamfuata yeye. Why are they following? Why are they going to him? Because of power. Because of what?
Power.
Because of what?
Power.
Kuna siku moja nikiwa kule nyumbani ninakoishi, siku moja Pastor Dave akaja akaniambia kuna mtu amepita hapa, kuna mdada amepita, anafanyaje? Anakuulizia. Nikasema we, hem, kuwa serious. Are we together? Akasema kuna mdada anakuulizia. Nikasema yani ni mdada gani? Alipojaribu kumexplain simjui. Are we together? Alafu baadaye usiku akaja akamkuta Pastor Dave, akasema, Pastor Dave akaniambia yule mtu ambaye alikuwa anakutafuta amekuja. Nikasema ah, okay sawa. Nikamwita nikasema okay. Akasema kaka yangu, mimi sikujui, sikufahamu, lakini nimeona wewe unaweza kunisaidia. She carried some spiritual challenges. Simjui actually, yani simjui, ila she, how do you explain that, my friend? Kuna mtu atasema nina kiburi. No, unajua sometimes we must even express a simple things which we have started to see God is used. That is a power. You know when you carry power of God, the power of the Holy Spirit. Unajua nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inaweza kumfanya unajua the power of Holy Spirit will also help you to perform some miracles ambayo hiyo miujiza tu yenyewe Imebeba ujumbe kamilifu wa watu kutubu. Yesu alivyofanya muujiza wa kina Petro kufanyaje? Kupata samaki wengi. Unajua nini kilichotokea? Petro ni mbobevu wa uvuvi, si ndio? Lakini kwa sababu kuna mama mmoja anaitwa Yesu ambaye amejaa Roho Mtakatifu, anazo nguvu za Roho Mtakatifu. Alipokutana na Petro akamwambia, kwanza nataka mashua yako nifundishie watu. Akafundisha. Alafu baada ya hapo akamwambiaje? Akasema aise, vipi mmepata kitu? Hatujapata, tumefanya kazi ya kutosha usiku siku. Akasema shusha nyavu. Wakasema kwa neno lako tutafanyaje? Tutashusha nyavu. Nini kilichotokea? Waliposhusha nyavu wakapata samaki wengi sana. Alafu nini kilichotokea pale? Petro anasema ondoka kwangu mimi Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Yesu hapo hajamhubiria, hajafanya nini? Ila the man, even the miracles you perform. That's why the miracle that is of God, that are influenced by the power of Holy Spirit. When people saw those miracles, they are supposed to be drawn more closer to God. Wanatakiwa watu wavutwe kwa nani?
Kwa Mungu.
Ndio maana mimi nawaambiaga kabisa wachungaji na watu wengine, muujiza wote ambao ukiona umetokea mtu anajitahidi tumsifie sana, yes, something is wrong somewhere there. Are we together? A miracle of God, a miracle of God. Biblia, unajua Yesu alisemaje? Alisema sipokee ushuhuda kutoka kwa wanadamu. Ushuhuda wangu haujatoka kwa wanadamu. So we carry the testimony from high. We carry the testimony from above. So that's why when we come and perform miracles. Unajua kuna jambo moja lilinifurahisha siku moja. Are we together? Huyu dogo, huyu hapa siku moja, kipindi hicho nakumbuka mwaka jana. Nilikuwa nimeenda kwa walezi wangu Dar es Salaam, baba Prophet alikuwa ameniita, akasema njoo, I see God is we want to take you to some higher dimension. Mimi neno lolote ambalo walezi wangu wakiniambiaga mzee, sina maswali mengi, sina, yani mimi na walezi wangu wa kiroho, it is not a matter of argument. You say it, yes sir, because they are the voice of the Lord to me. Are we together? Yes. Mimi mwenyewe nina Roho Mtakatifu ninamsikia, lakini ndio maana kuna malezi ya kiroho. Paulo anasema ijapokuwa mna walimu wengi lakini hamna baba Kuna watu hata nahusiana kwenye mababa hamuamini, lakini sasa si hilo sio somo.
wengi.
Huyu dogo siku moja mwaka jana nakumbuka nilivyokuwa nimetoka nimeenda kule Dar es Salaam. Kina baba walivyokuwa wameniita nikaenda. Nilivyoenda, one thing I went with, nilienda kule nikifunga na kuomba. Niliondoka huku siku ya Alhamisi, alafu nilisema hivi, I will not eat. Yaani sili, nimeondoka huku Alhamisi. I will not eat until I receive and touch something. Yesu mwenyewe alikuwa jangwani akifunga na kuomba. Alafu alirudi katika uwezo na nini? So I said I will not eat. So the Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Hiyo Jumapili nilivyokuwa ibadani, nakumbuka kina baba waliniita tu wakazungumza neno moja, wakasema kama ile ambavyo Ezekiel anaposema alipokuwa akisema na mimi roho ikaniingia. They said one thing, roho yetu, roho inayotenda kazi ndani yetu ikuingia. Alafu kipindi hicho mzee, Baba Prophet ndo alikuwa ametoka kutoka kwa nani? Kwa Baba Apostle Grace Lubega. Akiwa kule alipata mojawapo ya encounter ya kuona anaingizwa kwenye dimension za kuponya na kufanya nini. Baba alivyotoka kule mzee, tukikwambia vitu ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. When my father came back from there, alivyokuwa amerudi, ilikuwa ibada kama hivi tu tunafanya Jumapili, tuko pale. Kuna miujiza ambayo mimi nimeshaona, alafu I say, ai, ai. Sikiliza mtu wa Mungu, ibada ilikuwa inaendelea kama hivi. Alafu baba akasema, I see someone una uvimbe kwenye mirija ya uzazi, fibroids. Akasema kuna mtu naona una hii changamoto. Kuna mama akajitokeza. Kwanza nilikuwa ndo mara ya kwanza kuja ibadani. We don't know how, hatumjui kabisa. Ameletwa na mtu fulani. Akaja. Alivyokuwa baba Prophet akasema hivi, ninaona kuna mtu na hii changamoto na Mungu anataka kufanyaje? Kukusaidia. Huyo mama akasema na hiyo changamoto, aliombewa. Baada ya kuombewa, kumbe plani iliyokuwepo, kwa sababu alikuja kutuelezea plani iliyokuwepo hiyo ni Jumapili amekuja ibadani, Jumatatu yake arrangement na kila kitu vya kufanyia operation vilikuwa vimeshafanyika. Kwa Jumatatu ilikuwa ni siku ya nini? Ya operation. Alafu Jumapili ameletwa na ndugu yake wapi? Kanisani. Hiyo siku akaja akaombewa, akaokoka na akaponywa. Jumatatu alivyorudi hospitalini, madaktari, unajua tunapozungumzia, ndio maana mimi niliwaambiaga watu hivi kwenye kanisa, mimi ambako Mungu ameniamini kuchunga na kutumikia, au kwenye crusade au mahali popote nitakapoenda, nitakuwa natembea na watu wa medics, madaktari kabisa professional, kiasi kwamba wewe utakuja na cheti chako kwamba you have HIV, you have cancer, you have any kind of sickness, una vipimo vyako ulivyopima, tunakuombea hapo, unaenda unapima pale, alafu we prove medically, kwa sababu ndio imani ya wanadamu inaamini hivyo.
Medically, you need medical proofs also. Are we together? So I believe in those kind of stuffs.
Yes, sir.
Sikiliza mtu wa Mungu, huyo mtakatifu wa Mungu alivyoenda hospitalini kesho yake. Alivyoenda hospitalini lini? Kesho yake. Unajua nini kilichotokea? Madaktari wakasema hivi, hatuoni uvimbe tena. We does not see fibroids anymore. That is the working of the power of Holy Spirit. Are we together?
Amen.
Madaktari solution yao ilikuwa ni nini mzee? Tumfanyie mtu nini? Operation. Nakumbuka kuna binti mmoja alikuja ibadani kwetu. Huyo binti alikuwa na changamoto ya macho. Hii miwani tu, anatumia miwani. Haoni mbali, haoni karibu na mwanga unamsumbua. Kwao wana changamoto ya namna hiyo. Ilikuwa imeshafika level ambao wanasema hivi, wanatakiwa wamfanyie operation. Anatakiwa afanyiwe nini?
Operation.
Nakumbukaga alisema kitu kimoja tu, akasema baba, mimi nitakuja. Siondoki mpaka nimepona. Sasa uhitaji kusema hivyo. When she came, nakumbuka nilikuwa nikifundisha tu. Ndio maana mimi ninaamini kwenye uponyaji ambao sio lazima nije nikuwekee mkono. It is true, kuwekea mikono ni mojawapo ya huduma ya msingi ya kufanya. Ndio Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Lakini I believe something. Biblia inasema maneno ninayowaambia mimi ni roho tena ni uzima. There are words when I speak, my friend, if you are sick you will receive healing. If you was poor you will receive the grace to be rich. The words which we carry. Kama kunayo roho ya neema na maombi, I believe there is also the same healing for wealth here. So when you hear some words, unajua sikiliza mtu wa Mungu, kuna mtu unaweza kuwa unasumbuliwa na dhambi, unasumbuliwa na vitu vyote vile vyovu. Ukimsikiliza mtu akizungumzia, unajua haihitaji niseme hivi, nifundisha sana kuhusiana na utakatifu maisha. Actually nikiwa nafundisha maisha ya usafi na utakatifu and so forth, I must carry the spirit of holiness in me. So as when you receive those teachings, you receive it also as a spirit. Ili sasa hiyo roho, kama ulikuwa unapenda maisha ya uchafu na nini, roho iliyokuingia itaanza kukufanya usitembee tena kwenye maisha ya uchafu, mtakatifu wa Mungu. Nani elewa mtu wa Mungu?
Yes.
Do you understand, my dear friend? Kwa nilivyokuwa nimeenda huko, kina baba walivyoniombea hilo ombi moja tu la msingi, that the spirit that is working in us, let it work in you. When I came back, that is the moment I started to teach. Nakumbuka nilikuwa nikifundisha tu. Nilivyokuwa nikifundisha hiyo siku, huyu dogo hapa alikuwa na changamoto ya vidonda vya tumbo, sawa? Ni simple case. Yaani unajua kuna vitu ambavyo vinasaga ni simple case. Alikuwa na changamoto ya vidonda vya tumbo. Ila what really impressed me ni the way he was healed. Sio kwamba aliponywa kwa kuwekewa mkono, ila he was healed just by hearing. Now it is among of the things I have seen my father doing. Na what came to impress me the most ni kwamba huyu alivyokuja akapona, alikuja akatoa testimony. When he gave testimony, kuna mtu ambaye alimsikia. Baada ya kusikia ile testimony, kwa sababu huyu alipona, alivyosikia kwanza, mimi namwambia mimi sijawahi umwa muda mrefu, akasema how comes this thing is possible? Na yeye alivyokamata hiyo siri, alivyokuja kutoa testimony, kuna mtu alimsikia kwamba mimi nilikuwa na vidonda vya tumbo, sasa nimepona. Alivyosikia hivyo akaamini na yeye amepona. So even from a testimony, people can receive from God. Ndio maana hutakiwi kujifichia sana ushuhuda unaokuwa nao. Wenyekiti au viongozi wakisema come and testify, it is not for yourself. Are we together, men of God? Are we together, men of God? So I have seen the works which God do, and you cannot do them without the Holy Spirit. Nisikilize Michael kitu kimoja. Kuna watu ambao no matter how you can preach or you can speak, some people they just need a certain demonstration of power. Yaani kuna watu ambao wanahitaji tu waone madhihirisho ya nguvu. Alafu wakishaona, ndio maana Paulo anasema kuhubiri kwangu hakukuwa tu katika maneno, bali katika dalili na ishara za nini? Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninakataa kuanzia leo.
Ninakataa kuanzia leo.
Kuhubiri kwangu hakutakuwa katika maneno tu, bali kutakuwa katika dalili na ishara za Roho Mtakatifu.
Kuhubiri kwangu hakutakuwa katika maneno tu, bali kutakuwa katika dalili na ishara za Roho Mtakatifu.
Ee Roho Mtakatifu, niko tayari kujazwa na nguvu zako.
Ee Roho Mtakatifu, niko tayari kujazwa na nguvu zako.
Niko tayari kujawa na nguvu zako.
Niko tayari kujawa na nguvu zako.
Niko tayari, ee Bwana, nijaze nguvu zako.
Niko tayari, ee Bwana, nijaze nguvu zako.
Fill me, O Lord, with your power, with your power, with your power, with your power.
Fill me, O Lord, with your power, with your power, with your power, with your power.
Ee Roho Mtakatifu, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji uwezo wako, ili tuwe mashahidi, ili tuwe mashahidi, tukihubiri Injili ikaambatane na uthibitisho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ee Roho Mtakatifu, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji uwezo wako, ili tuwe mashahidi, ili tuwe mashahidi, tukihubiri Injili ikaambatane na uthibitisho katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rabasonta ladaba. Rabasonta legrahadaba. Mesonta legrahadaba. Rabasonta legrahadaba. Shaya malazonte legrahadaba. Rabasonta legrahadaba. Rabasonta In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Amen. Thank you. Thank you, Jesus. Shalagadagadaba. Nataka nimalizie. Wanafunzi wa Yesu nimeelezea kusoma kwenye ile Matendo ya Mitume 4:31. Anasema hata walipokwisha kuomba, hata walipofanyaje? Walipokwisha kuomba, mahali pale walipokuwa wamekusanyika pakatikisika, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. So when we pray, among of the ways of being filled with the power of the Holy Spirit is when we pray. Anasema walipokwisha kuomba. Hawa ni watu ambao walikuwa wameshapoteza ujasiri wa kuhubiri Injili. Kwa hiyo hauna ujasiri wa kuhubiri Injili, you does not carry that courage of preaching good news and sharing good news with people. It's just because you are not filled with power. You are not filled with the Holy Spirit. You are not filled with the Holy Spirit. Let us pray for 1 minute. Alafu kuna kitu nitakielezea, I see something in the spirit. Karabasonta ladaba. Ragalabasonta ladaba. Karabasanta ladaba. In the name of Jesus. Amen. There is someone God is separating you. You are like touched with some things. Kuna mtu ni kama umefungwa na vitu fulani like a rope. Kuna mtu you are attached to some things that is challenging your life. Umefungwa kitu kwenye kitu like kama kamba. God is setting you free from all those kind of bondages. God is setting you from that kind of bondage.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ. You are set free from every kind of bondages.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. I just want to pray for you. Kila mmoja nyosha mkono wako mmoja juu. God, thank you for these people. Thank you for this wonderful man.
May they be touched with your power from on high. You are receiving a power of God like fire. Lord, what I saw, let it be. Let it make manifest. You are becoming a witness of Christ. You are receiving a power of a witness. You are receiving a strange fire and anointing of God. You are experiencing the power of God. Thank you, Jesus. Omba kwa imani, unahamisha milima. Omba kwa imani, unaponya magonjwa. Omba kwa imani, unahamisha milima. Omba kwa imani, unaponya magonjwa.
Touching you with the spirit of prayer. With the spirit of prayer. Roho ya neema na maombi inakuja juu yako. Roho ya neema na maombi inakuja juu yako. The spirit of grace and supplication. Roho ya neema na maombi juu ya maisha yako. Amen. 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 Nisikilize tu mtu wa Mungu. Unaweza kunisikiliza, nisikilize. Ni nani ambaye anasema mimi kwenye maisha yangu nilikuwa sijawahi kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu? Nilikuwa sijazaliwa mara ya pili. I was not reconciled with God. You can raise up your hand. If you was not reconciled with God, there are some things of God you cannot enjoy. Funga tu, fumba macho yako mtakatifu wa Mungu. Kama ulikuwa hujaamini au hujaokoka, nyosha mkono wako juu. Funika macho yako, ni jambo tu la utii jepesi, mtu wa Mungu, ukiambiwa funika macho yako. Kama ulikuwa hujaokoka, nyosha mkono wako mmoja juu. Saa ya wokovu ni sasa, hakuna saa nyingine ya kuokoka. The time of salvation is now. Kuna ombi moja ambalo nataka niwaombee, kuna kitu ambacho Mungu ananionyesha. God wants to impart the grace of walking in miracles, signs and wonders in a strange way. Lakini nataka ninapoombea hilo ombi, mtu ambaye hajawahi kuokoka, nyosha mkono wako mmoja juu. Hongera kwa wewe ambao unanyosha mkono wako na uko tayari kufanya maamuzi yako. Usiseme fulani ataniona, swala la wokovu ni la kulifurahia. Anasema atakaye nikataa mbele za watu na mimi nitamkataa mbele za Baba yangu. Kwa kama hujawahi kuokoka, nyosha mkono wako juu. Sema Mungu ninakushukuru. Wewe ambaye hujaokoka tu kwa sema Mungu nakushukuru kwa neema yako. Asante kwa wokovu uliokuja kupitia Yesu Kristo. Ninaamini kazi ya msalaba na ninakiri nimeokoka. Amen. Now you are born again. So I want to release this grace upon you all. I want to release this grace upon you all. The grace to walk in miracles, signs and wonders. Na MUST ikashangazwa kwa miujiza, ishara na maajabu. Let MUST be seen with signs, miracles and wonders. Let there be miracles, signs and wonders. Let there be signs, miracles and wonders. Let there be miracles, signs and wonders. In the name of Jesus Christ. Amen. Nataka niombe ombi kwa kumalizia tu kwa sababu najua muda wenyewe umeshaenda. Msije mkanipiga mawe. You are sick from any kind of sickness. Ninamwamini Mungu yaani Mungu ashakuponya. Sasa tunapokeaga ni uponyaji. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao ninaamini Mungu amenipa neema ya kudhihirisha uponyaji. So you are sick from any kind of sickness. Uwe ugonjwa wote ambao unajulikana hospitalini ni udhaifu wa namna yote ile. I want just to speak and release healing upon you. Unajua kuna uponyaji wa kiungu na kuna afya ya kiungu. Mimi tu siishi kwenye uponyaji wa kiungu, nimeshaupokea. Sasa natembea kwenye afya ya kiungu, ndio maana I can never be sick. Are we together? Kama kuna mtu yeyote ambaye ni mgonjwa, I decree and declare you are healed. Kama ni mgonjwa wa udhaifu na ugonjwa wa namna yote ile, na kutangazia umepona kutoka kwenye huo ugonjwa katika jina la Yesu.
Amen.
You are healed from any kind of sickness.
Amen.
I challenge every evil forces That is making you to be sick. I speak healing upon your life.
Amen.
Any power of darkness that is making you to be sick, I challenge it in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Amen. Hallelujah. Vijana wa Mosi mnapenda bendera sana. Naona mnavaa bendera sana. Wewe unaitwa nani? Nani? Simama. Na Grace simama. Alisifu jina lako mwema Abaye.
Yawe umwema Baba Yawe umwema Baba Yawe umwema Baba
Unaweza
mambo yote umwema Baba Yawe umwema Baba.
Lengo la kuwasimamisha hawa watu wawili, I see in our midst here, God is equipping men. God is equipping men. Especially Agrey kabisa, this is very specific kwa wewe. I see God is equipping and raising men who will impact this nation in a greater way. Who will impact this nation in a greater way. Na ninapoendelea na hii, I see also there are, kwa mfano huyu specifically, there is a prophetic grace. The prophetic grace which I carry. Unajua kuna watu ambao wanapendaga kutishiana, ila sasa tunatakiwa tusitishiane. Ila I have encountered Jesus in my life once. And the day I encountered Jesus, he ushered me in prophetic anointing. So when I speak about prophetic, I know what I am speaking. Are we together? So she is receiving a prophetic grace in a special way. Wale ambao wanaelewana, huwa wanaelewa kuhusiana na prophetic stuffs. When we lay someone, she's just a point of contact. That grace is for us as well. So you are supposed also to receive. But you agree, you are receiving a grace, the anointing to impact this nation. To impact this nation in a greater way. In the sio tu Agrey peke yake, ila there are some also people here. You are receiving the grace to impact this nation. To impact this nation by gospel in a greater way. In a greater way. There is no way the generation will not see the impact God is going to use you to make in our time. There is no way. Kama ambavyo kuna mababa wa imani huwa tunawataja, your name will be sung in this nation. Among of the grace God has given me is to raise men, is to equip men. Sasa huyu hatakiwi kushikwa na kijana wa kiume, inatakiwa ashikwe na binti. That is the protocol. In the mighty name of Jesus Christ. There are depths and dimensions in prophetic. So I know I can invite a person in dimensions. Once upon a time, my father invited me to apostolic and prophetic grace. So I invite you to the prophetic dimensions. I invite you to the prophetic and apostolic dimensions. You are receiving something that will show that you met with God.
Does not have a clear vision. In the mighty name of Jesus Christ, I command every evil forces to come out of you. Every evil forces, come out!
Fire!
Come out in the name of Jesus. In the name of Jesus. You power of darkness. You power of darkness. I challenge you to leave her. Leave her now. Leave her now. In the name of Jesus. You evil forces. You evil forces.
Hey!
Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila nguvu ya giza inayokusumbua ikuachie siku ya leo. Come out in the name of Jesus. I set you free. I set you free. I set you free. In the name of Jesus.
Edidaba.
Ninakutangazia uzima na macho yako yanakuwa mazima kuanzia siku ya leo. Kila nguvu za giza zilizokuwa zinakusumbua ninaamuru unakuwa huru.
Oh! Yeah!
Kila aina ya kamba na nila zilizokuwa zimekufunga, in the name of Jesus, you are being set free. You are free. I decree and declare you are free. Every deposit that is not of God in your life, I command it to come out. Kila pando ambalo Bwana hajalipanda kwenye maisha yako, we command it to come out in the name of Jesus. Rabasonta legra hadabash. In the name of Jesus Christ. Aya, aya. Aya, aya. You are receiving the power of God. Unajaa Roho Mtakatifu leo, anayeandika historia mpya kwenye maisha yako. You are receiving the desire to the things of God only. Unajaa nguvu ya Roho Mtakatifu siku ya leo inayokutenga na kila maisha ambayo Mungu hajakukusudia. You are receiving the power. Unajaa Roho Mtakatifu. Unajaa Roho Mtakatifu. Holy Spirit is changing your destiny, your life. Whoever who is in the name of Jesus. In the name of Jesus. I speak grace upon your life. I speak grace upon your life. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. I speak grace. I speak power upon you. Kama Paulo najua alikuwa akiwawekea mikono watu wanajaa nguvu za Roho Mtakatifu. I speak power upon your life. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. Brother, unatumia miwani kwa sababu gani? Una shida ya macho, kwa huwezi kufanya nini? Ukiwa na mwanga hauoni. Vua hiyo miwani tuone. Unaniona mimi? Yeah? Si ukiwa na mwanga hauoni, si mwanga huu. Sasa mbona unaniona? Unaamini Mungu anaweza kukuponya? Nimeshaona, yani katika vitu ambavyo naamini ni rahisi kabisa Mungu kufanya ni kama watu ambao wanatumia miwani si nini. Simama tu hapo hapo ulipo. Unaitwa nani? Eh? Edwin. In the mighty name of Jesus Christ. Wewe unaitwa nani?
Boaz, Boaz simama. Mwekee mikono kwenye macho yake. Kuna nguvu kwenye mikono yako ambapo unapomwekea tu anapokea uzima. In the name of Jesus Christ, I decree and declare healing. You receive a perfect sight, a perfect vision. In the mighty name of Jesus Christ, you are healed. Amen. Kuna mtu mwingine amevaa miwani hapo? Ehe, na wewe ndo unafanyaje? Usivae tena, shida ni watu namwombea hapo hapo anavaa. Wewe shida ni nini? Kuna wengi tunaona miwani hapo nyuma. Miwani, kwa nini unavaa miwani yani? Wewe ni shida ni nini?
Sioni mbali pamoja na
Huoni mbali na?
mishipa.
Amesemaje Mike?
Haoni mbali lakini pia ana shida ya mishipa ya macho.
Alafu huyo hapo,
Haoni mbali.
huyo mwingine, wote hamuoni mbali. Sasa kama huyo ambaye namzungumzia kwamba alikuwa si haoni mbali, haoni karibu na nini, ilikuwa ni kesi hiyo. Huyo binti ambaye namzungumzia ameshapona toka mwezi wa ngapi salvation alikuja? Mwezi wa pili, wa tatu, mwezi wa pili mpaka sasa hivi havai tena miwani. Sasa inashindikana nini kwako? What is impossible to be healed? Haya, huyu unaitwa nani? Elika, si ndio? Haya, simama. Elika alikuwa na changamoto gani? Alikuwa na changamoto, waelezee watu wakusikie kwa sauti. Ulikuwa na changamoto gani?
Nilikuwa na changamoto ya kifua, nilikuwa nakohoa wakati wa baridi.
Ehe. Alafu nini kikatokea?
Tulikuwa tupo ibadani, wakati anafundisha, mimi nilianza kukohoa sana, ilikuwa siku ile ilikuwa na baridi. Wakati nakohoa vile, baadaye nikaona nitoke nje. Nilipotoka niliporudi akaniuliza kwa nini unakohoa? Nikamwambia nasumbuliwa na kifua. Akaniombea nikapona.
Yesu anauliza, je, unataka kuwa mzima? Sio kwamba hauoni ugonjwa wako mzee. Swala ni unataka kuwa mzima. Unataka kuona bila miwani? Unataka kuona bila miwani na umevaa. Vua miwani yako na uanze kuona leo kawaida katika jina la Yesu. Unaanza kuona kawaida. Are we together? Miracle workers. Michael, unanielewa hapo mzee? The grace to perform miracles, signs and wonders is with you. Unanielewa kiongozi? Neema ya kufanya miujiza, ishara na maajabu iko na wewe. Are we together? Give me something. Give me you. Give me evidence. Let it show that I met with you. Mtu wa Mungu, unanielewa Winifrida? Unanielewa? Simama hapo. You need power. Sio tu unakuwa mrembo mrembo ndio kijembe kijembe. You need power. Best again, are we together? You need power. Stand up. Na wewe si ndo Linda, somebody Linda. There is a special grace for you. Toka Jumapili nimekuona kabisa. Ila there is something God wants to do with your life. Are we together? There is a way God wants to use you in this generation. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Hivi hapa panapitika kweli? In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ, receive the power. Receive the anointing of God. In the name of Jesus Christ, you are receiving the power. Ile kesi za watu, kila mtu ukipata mgonjwa si na nini, mnatuletea tu tumuombee. Unanielewa Anastasia? Ukishaponywa na unatakiwa uanze kudhihirisha uponyaji. Unaanza kudhihirisha mambo ya Mungu. You are receiving the power. You are receiving the grace to walk in miracles, signs and wonders. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Neema, unajua Biblia inasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. I anoint your hands. I anoint your hands to perform miracles, signs and wonders. In the mighty name of Jesus Christ. Sikiliza, unanielewa? God wants to build something in your life. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kukizaa na maisha yako. Are you ready to build those things with God? Ndio.
Wants to birth some things in your life. You know there are spiritual wombs. Kama nimemuona anointed hands on down, hayupo. Ameshaondoka. God wants to use your life to birth something that is of God. Are we together? Wewe sasa nataka nimalizie na wewe nafikiri. Tuko pamoja Bwana yetu. Thank you, Jesus. Omba kwa imani, hamisha milima. Omba kwa imani, naponya wagonjwa. Omba kwa imani, hamisha milima. Omba kwa imani, naponya wagonjwa. Nitaomba. Sitanyamaza. You are becoming the woman God wants in this generation. You are equipping His graces. You are equipping His grace. You are being equipped with power in a mighty way. You are receiving a touch of the Holy Spirit you have never experienced. Unapata mguso wa Roho Mtakatifu. Your life will be a Unanielewa Edi? Sio tu picha, sio tu picha. You understand me? Toka siku ya kwanza ninakwambia. Na mimi nitakuwa niwekezee kila siku nikikutana naye nakwambia.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
God, what I carry, I release it. What I carry for you, I give it. In the name of Jesus Christ. Amen.
Nitaomba.
Praise.
Sitanyamaza.
You want God to do in your life.
Nitaomba. Sitanyamaza. Nitaomba. Sitanyamaza.
You are receiving a special grace. A special grace.
You are receiving a divine touch. There is a divine touch that will now that job. In the name of Jesus Christ. You are receiving a divine touch.
Ado,
In the name
Ado,
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Reverend, do you know the power of God? Do you like?